Yaani tamaa ndo zilizomponza. Yaani yeye kaleta tamaa kwa Faisali tukampa. Yule mtoto kafika kule naye kawabwa nyenye. Yaani mtu fulani hivi akifunga Yanga yeye anahisi ndo kamaliza mpira. Mwisho wa siku anaiponza hadi timu yenyewe. Maana hawa sisi sio kuwafunga nne. Sisi tunawafungaga moja, mbili tunalizika. Sababu huyu watu, yani tumwage jasho la goli nne kwa sababu gani? Ana nini cha mpaka sisi tumwage jasho la goli nne huyu? Lakini tunalimwaga kwa sababu kuna mtoto amemleta na mtoto kauponza. Kwa hata ile nyimbo ile ya mtoto kauponza, mtoto kauponza ilikuwa inawahusu wao. Yaani yule bwana aliuimba maalum kwa ajili yao.
Bwana, unamsikia God anachokidai?
Mimi goli nimemsikia lakini sijamuelewa.
Huwezi kanielewa, kodi ngumu.
Nimemsikia lakini sijamuelewa anachokizungumza.
Yaani huyu namrudia tena anielewe. Kwenye maisha yake ya Azam FC, mimi kumwaga jasho la kumfunga goli nyingi, huo muda sina. Mimi nikimfunga moja mbili sio story mtaani mpaka nianze kuhangaika kufunga migoli mingi. Migoli mingi wa kumkandika ni huyu. Yaani huyu ukimkandika chuma nyingi, unajua unaenda mtaani unaenda kumcheka hata mwaka mzima hata miaka 10. Ila huyu akusulubiwa goli moja goli mbili, kilichomponza ni yule mtoto. Mtoto kautaka mchezo mgumu, alikuwa anautaka afu hauwezi. Yeye yuko peke yake. Sisi tuko milioni 35. Sasa wewe unaweza wapi? Maana sisi tuko milioni 35. Jumlisha na wale wa ndani wacheze, alafu sisi tuliokuwa majukwani tushangilie, yeye ana uwezo kuubana huo nani alouponza. Maana unajua Faika uponza kweli na kauponza sio sehemu ndogo, kauponza sehemu kubwa mpaka Bakhresa anachekwa saizi hawezi kwenda hata msikitini.
Mpaka
Bakhresa hata msikitini sasa hivi hawezi kwenda kwa sababu akienda tu Ijumaa imamu anaanza naye. Swala tano, lakini kama umeswali nne basi inakuwa kama magharibi au ishai nne. Kauponza Faisali. Sasa shekhe akisikia isha swala la kaa nne anahisi kama kataniwa, kumbe watu wanataja rakaa tu.
Labda mimi huyu Faisal alivyofunga lile goli la kwanza wamechukia sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye wanamchukia.
Wala kwani ni nani?
Mimi nakwambia ukweli, nisikilize nikwambie, Faisal kauponza kitu gani?
Yeye ni nani? Hivi kutukatia miuno, kaja kutukatia miuno pale.
Faisal ni mchezaji wa Azam FC. Amefunga goli lazima afurahie.
Anapofunga kaja kutukatia miuno, anasema yeye hapo hatutoki.
Amefunga goli, Yeye ni mwamba.
Haya tumetoka tujatoka. Haya mwamba nani mwenye medali ya ubingwa naye?
Yeye ni mwamba. Nani? Wewe katika nani?
Hata mwamba alichukua kombe. Nani kabeba kombe? Kombe lilikuwa uwanjani kati ya Faisali na wale wa
Kombe la mbao. Lile kombe la mbao. Kombe la mbao.
Zanzibar na Zanzibar na Zanzibar na lambao.
Naam? Lile kombe la mbao. Zanzibar.
La CRDB.
Zanzibar umetufunga kutubahatisha penalti, penalti zina mwenyewe.
Lambao.
Penalti zina mwenyewe umetufunga kutubahatisha tu.
Nalo lambao.
Lile kombe la mbao.
CRDB nao kutengeneza mbao.
Hasa kwa taarifa yako mimi nakupa Godi. Ule ni mtego.
Sasa tunaona mikwala yao.
Ule ni mtego.
Yaani kwa mikwala hawa.
Ule ni mtego.
Mikwala hawa.
Subutu ya kanyage ule mtego.
Upi huo?
Usijue kwamba tumefungwa 4 juzi kwa makosa ya wachezaji wangu beki kwa kuto kuelewana vizuri ndani ya dakika 30 kipindi cha kwanza. Usitarajie kwamba Azamu ni mbovu. Azamu sio mbovu. Azamu ni nzuri kuliko Simba na Yanga. Mimi nakupa ukweli.
Azamu ni nzuri Mwana Simba yupo.
Kuliko Simba na Yanga.
Kuliko Simba.
Yaani Azamu ni nzuri kuliko Simba na Yanga.
Kuliko Simba.
Mwana Simba unasikia huko lakini
Azamu ni nzuri kuliko Simba.
Nimemsikia ndugu yangu anasema Azamu ni nzuri kuliko Simba na sawa.
Kuliko Simba. Kuliko Simba.
Sasa
Hapo Yanga kata kuliko Simba kwako.
mimi hoja yangu ndogo tu. Tulikuwa kwenye michuano ya ngao ya jamii na Azam ndio kamaliza nafasi ya pili kwenye ligi, sio? Tumeenda katika michuano ya ngao ya jamii, lakini mtu aliyemaliza nafasi ya pili katika ligi kuu, sawa, yani ni yeye pamoja na Coast ambaye yeye amekwenda kuongoza kwa kufungwa magoli yeye na Coastal Union, kwa maana idadi nyingi ya magoli.
Hapo anasema huyu sasa.
Sijui unanielewa eh? Yani yeye anasema yeye ni bora kuliko Simba, lakini ndio timu ambayo pia imeenda kuongoza kwa kufungwa magoli mengi, takriban magoli 6.
Nini?
Hesabu kule alishinda goli ngapi? Mechi ya kwanza 5-2. Ichukua na 4 alizopigwa nani? Kafungwa goli ngapi? Simba amefungwa goli ngapi?
Labda nimwambie kitu kimoja.
Tunakwenda kwenye takwimu ya ngao, lete maiki kwanza hapa.
Mwache mwana Simba huyu.
Tunakwenda kwenye ngao, takwimu za ngao, si ndio? Tutoke kwenye ligi. Yaani maana yake ni kwamba tunakuja sasa, kama yeye ni bora kwenye ligi ya NBC, nakubali, sio?
Msimu unakuja ni bora.
Kwa maana ligi ya msimu ulio,
Yajayo.
Msimu ujao ni bora.
kumbe kwa maana ligi bodi, kwa maana ligi ya msimu ulio nini?
Kumbe nabii.
Ulioisha, ili kwenda kufungua msimu mpya, Sawa, 24 25 kuelekea ngao ya jamii, si ndio? Maana yake alitakiwa aendelee kumaintain ubora wake kwa kuonyesha kwamba mimi nimemaliza nafasi ya pili katika ligi, lakini nakuja huku sawa, naendelea kuonyesha ubora wangu, lakini ndio miongoni mwa timu ambayo anakwenda Champions League, sijui unanielewa eh? Anaenda Champions League, sawa, ndio maana yake anaenda kukutana na APR. Akitoka hapo maana yake anamsubiri kati ya Pyramid na timu kutoka Zanzibar, si unanielewa eh?
Sema anakutana Piramidi tu moja kwa moja.
Sasa maana yake angalia sasa, anakwenda kuruhusu goli 6, sio?
Lakini si unajua Azam anabadilika.
Sasa kubadilika unatakiwa uanze kubadilika wapi?
Mimi sijawahi kujua kama kinyongo.
Itakiwa uwe na mwendelezo. Yeye anasema bora. Kwa hiyo mimi nampa takwimu hizo, sawa?
Sijawahi kujua kama Azam ni kinyongo.
Lakini mimi nimekwenda kucheza mechi zangu mbili. Tulikuwa timu nne, huwezi kukutana na timu zote katika kanuni hii ya ngao ya jamii. Huwezi kucheza na timu zote. Yaani haiwezekani, haipo kwamba huwezi kucheza na timu zote ambazo unakutana. Ndio maana Yanga amecheza mechi ngapi? Kila mtu kacheza mechi mbili, Simba mechi mbili, Azam. Kwa hiyo usingeweza kwenda kucheza na timu zote tatu, lazima ucheze na timu mbili kwa sababu moja inatoka, mbili zinakwenda. Kwa hiyo katika mechi zake alizocheza amekwenda kuruhusu goli 6. Kwa hiyo hii ni sehemu ya wao kwenda kukaa na kutafakari.
Sasa hapo hapo tuishie hapo kwenye goli 6. Bwana amezungumza ya kwamba mmeweza kuruhusu goli 6. Nyinyi na Simba nani bora?
Bora Azam. Ninaposema bora Azam, ninaposema bora Azam ina maana yangu. Nisikilize, ninaposema bora Azam na maana yangu. Sawa? Azam imemaliza msimu uliopita ikiwa namba 2. Yanga namba 1. Sawa? Tumerudi tena. Washirikisho acheze na klabu bingwa, washirikisho acheze na klabu bingwa. Coast shirikisho, Azam klabu bingwa. Yanga klabu bingwa, Simba shirikisho. Mwisho wa siku maji na mafuta alijitenga yenyewe.
Maji
Na mafuta alijitenga.
Kwa hiyo washirikisho wakaanza saa 9.
Washirikisho wakaanza saa 9 walikutana wenyewe kwa wenyewe, na wa klabu bingwa walikutana saa 1.
Kunogesha sherehe. Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kuzungumza washirikisho walinogesha sherehe saa 9.
Washirikisho walicheza kwenye hadhi ya shirikisho na wa klabu bingwa walicheza katika hadhi ya klabu bingwa.
Narudi kumkumbusha walipokutana mechi ya mwisho kwenye NBC, sio? Sawa, walipokutana wao kwenye mechi zao za NBC matokeo yalikuwaje?
Kati ya
wewe na huyu ambaye mnashikana na matokeo yalikuwaje?
Azam alimfunga, tulimfunga Yanga chuma 2-1.
Mechi ya iliyofuata.
Mechi ya mwisho umesema Azam tulimfunga Yanga. Tuligawana pointi.
Walinyang'anya?
Tuligawana pointi.
Sasa ndio narudi nasema.
Mechi zako mbili za mwisho za Yanga unaulizwa.
Za kwenye ligi, nisikize kwenye ligi. Amesema za kwenye ligi.
Sikilize basi.
Au
Mimi tunapokuja sasa, sawa? Yaani yeye aende akajitathmini. Maana mimi nilitegemea kuiona Azam kwa maana ya kwamba amechukua nafasi ambayo mimi nilikuwa nayo. Ameshika nafasi ya ngapi? Ya pili. Huu ni msimu wake wa pili tangu 2000 na ngapi? Na 11 12 ndio anakwenda klabu bingwa. Sasa anatakiwa jitathmini. Kama amekwenda kuruhusu goli 6 ndani ya mechi mbili, inatakiwa jikae chini ajitathmini na kwenda katika michuano ambayo ni migumu, ambao kuna majianti akiwemo Simba aliyekuwa anacheza michuano hii. Kaangalia namna alivyokuwa anachanga karata zake. Sasa unanifikirisha unapoenda katika michuano hii, si ndio bwana? Umekwenda kucheza na huyo mwamba ambaye mnasema mnakwenda naye klabu bingwa, lakini kama unakwenda naye si mwamba mwenzio, ndio anakwenda naye klabu bingwa, lakini sasa arudi, inakuwaje wewe unakwenda kuruhusu idadi kubwa ya magoli? Si mimi nimekwenda kucheza na mtu ambaye anakwenda klabu bingwa, ambaye mimi nakwenda wapi? Shirikisho. Anatakiwa apime hapo. Mimi nakwenda shirikisho, lakini nimekwenda kucheza na bingwa ambaye ni bingwa wa NBC 23 24 ambaye ni Yanga. No doubt nakubali Yanga ni bingwa, lakini njoo ukatuchukue matokeo ya Yanga na Simba upime, alafu njoo uchukue matokeo ya Yanga na Azam. Hapo ndipo nakuja kupata nini? Utofauti. Kwa maana hao wawili wanakwenda klabu bingwa. Simba inakuwaje anakwenda shirikisho, anakwenda kubato na Yanga anakwenda kufunga goli. Lakini pili, unarudi pia, unatakiwa urudi pia uangalie. Nimeshakutana na Simba sasa ndani ya msimu huu mara ngapi? Shoti zote zake.
Unanielewa? Nimekutana na Simba ndani ya misimu ndani mara tatu katika hii 23 24. Sawa, kanifunga goli 5, nimekubali. Kaja kanifunga goli ngapi? Goli 2. Twende hapo, unaona si idadi zinapungua, si zinaongezeka, utapiga hesabu. Nimekwenda kukutana naye mara ya tatu kwenye ngao ya jamii, matokeo yamekuwaje? Kanifunga idadi ngapi? Kwa hiyo tunakwenda, maana yake Simba kuna sehemu sasa anafanya nini? Anatoka. Sawa, alipo nisikiliza basi. Kuna sehemu Simba amefanya nini? Ametoka, na Yanga wenyewe wanajua kwamba huyu mwamba kuna sehemu sasa ambapo mimi anatoka. Si unanielewa? Si unanielewa mimi nakuja sawa? Kwa maana idadi ya magoli yanakwenda kunifunga. Tukirudi no doubt Yanga wana timu.
Ambao sasa kama una timu tunakubali, rudi miaka 20,
Piga makofi kwanza. Piga makofi. Piga makofi.
rudi 2017 kwenda 18 ndani ya misimu mingapi?
Mimi siwezi kupiga makofi.
Ndani ya misimu minne. Godi weka mfukoni hiyo, usiniwekee hapo. Mimi siwekee mfukoni.
Mimi siwezi kupiga makofi. Mbona
Mfuko huu hapa chini niwekee. Sawa. Sasa tukirudi 18 2017 18 mpaka kuja na 21, Simba alichukua mataji mangapi? Manne ya NBC, sio? Mnaelewa? Sasa tukirudi maana yake sasa kuna kitu najifunza. Nisikilize kwanza. Nisikilize. Lakini wakati huo Yanga alikuwa anajitafuta, sio? Yanga alikuwa anajitafuta.
Godi, naomba unoti hapo mara 4 mfululizo.
Sawa, Yanga alikuwa anafanya nini? Wanajitafuta. Yanga ameshachukua back to back mara ngapi? Mara tatu. Mimi niseme tu, tulikuwa na timu imara misimu minne iliyopita. Safari hii tunatengeneza tena nini?
Sio minne, nane, kwa sababu minne si mitatu Yanga sichukua.
Tunatengeneza timu. Sawa, sawa, tunatengeneza. Mimi nazungumzia ubingwa tuliochukua.
Nilikuwa nayo ile.
Maana ya misimu mingapi? Minne. Iko hivi, Yanga kutengeneza hii timu walionayo haikuwachukua muda mfupi. Sio, unanielewa? Yaani kuibomoa timu ni muda mfupi, lakini kutengeneza timu inachukua muda. Kwa hiyo Yanga iliwachukua muda mrefu kuitengeneza hii timu ambayo walionayo. Lakini nimalizie pia kwa kusema ubingwa, narudi kumwambia ndugu yangu, ubingwa wa nchi utabaki kuwa ni wa Simba na Yanga. Unajua kwa sababu gani? Turudi kwenye hili ngao. Hili ngao analibeba Yanga analibeba hili ngao. Analipata mikononi mwa nani? Mwa Simba, sio? Sasa mimi narudi kumwambia huyu kwamba hii ubingwa wote wa nchi hii utabakia kuwa ni wa Simba na Yanga anachukua, lakini mimi narudi kukuhakikishia.
huyu jamaa anaenda na kujisahau. Nisikize, mimi nataka nikukumbushe kidogo.
Nisikilize basi.
Mimi nataka nimkumbushe, ngoja malize.
Nisikilize. Yeye atazungumzia kwamba yeye atarudi atazungumzia kwamba alichukua ubingwa kutoka kwa Yanga kwa maana ya ligi kuu wakati huo, lakini aniambie tangu alipochukua 2011 kuja 12 alikuwa wapi, alipotea wapi muda wote huo?
Unajua anaenda nyuma.
Sio, alichukua kwa tu kutoka kwa Yanga, lakini alipochukua kitu gani kilimzuia tena hapo? Toka hapa zaidi ya miaka 10 na kitu.
Labda mimi nataka nikuulize swali.
Kwa mimi nachotaka kusema hawa wanatakiwa wajipange.
Mimi
Lakini ndugu zetu tunatakiwa wajue kwamba mimi nawaambia kwamba Yanga wana timu nzuri, tumeona timu yao, tunawapongeza, wamechukua kombe, wamestahili kutokana na aina ya ushindani walioonyesha. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tumejipanga, tunatengeneza timu.
Kwa takiwa hela nyingi sana.
Ila amini, msimu huu tunarudi katika ubora wetu, tunataka turudishe mataji.
Nilikuwa nataka nikuulizie hapa hapa. Kwa hiyo unamaanisha 2024 2025 Simba bingwa?
Nasema hivi, nisikilize basi.
Mbona hajibu swali?
Tunarudi kwenye kupambania,
Mnarudi.
Swali hilo niulize mimi 2024 25 nikupe majibu.
tunarudi kwenda kupambania ubingwa wa ligi ya NBC. Sasa tunaporudi kupambania nani kwenye ligi ya NBC, ligi imeshaanza, ligi haijaanza. Na kwenda kuonyesha ushindani ili niweze kufanya nini? Niweze kurudisha mataji yangu ambayo nilipoteza misimu mitatu mfululizo.
Nimeuliza tu swali dogo, 2024 2025, kwa maana hiyo ulivyokuwa unazungumza, Simba bingwa?
Niko jibu. Ndio tutakwenda kuchukua bingwa. Kwa sababu hakuna mwanadamu asiyeishi kwa nini? Kwa matumaini.
Ah, yupo. Mimi siishi kwa matumaini.
Wote tumetoka tumetafuta riziki.
Mimi nakwambia
Mimi siishi kwa matumaini.
Nisikilize basi.
nisikilize.
Mimi siishi kwa matumaini.
Tumetoka nyumbani tumekuja
Moja.
Mimi timu ninayo.
kutafuta riziki. Kuna mtu amepanga hapa akose riziki. Kuna mtu amekuja mjini kwamba akakosa riziki. Wote tumekuja ili tufanikiwe.
Nisikilize.
Kwa hiyo lengo langu ni kuona kwamba Simba anakwenda kufanikiwa kuchukua ubingwa.
Elimu una.
Kama niulize kidogo, 2024 2025 Azam bingwa?
Azamu anaenda kuwa bingwa kwa sababu Azamu bingwa 2024-25 na vigezo.
Anaenda, lakini hamna uhakika.
Kwanza namsawazisha, anaenda mbele na kurudi nyuma. Amesema fainali Yanga amechukua ngao ya jamii, anaenda kuwa bingwa. Hiyo sio kigezo. Mwaka jana fainali Simba na Yanga walikutana, aliyochukua ngao ya jamii ni Simba, bingwa ameenda kuwa nani? Kwamba kuchukua ngao ya jamii sio kwamba kwenda kuwa bingwa, hiyo sio kigezo. Kwanza ni muondoe. Alafu la pili alisema kwamba Simba anatengeneza timu. Sasa hivi amerudi nyuma, anasema Simba anaenda kuwa bingwa. Hao wanaenda kutengeneza timu alafu anaenda kuwa bingwa. Msikize vizuri sana anavyoongea.
Anatengeneza timu,
Yaani anachimba msingi hapo
Alafu anaenda kuwa bingwa. Alafu anaishi. Msikize vizuri.
anachimba msingi.
hapo anaishi.
Alafu anaishi. Sisi Azamu
Kwani ni kitu ambacho hakiwezekani?
Unachimba msingi unalalaje?
hakiwezekani. Umeelewa vizuri?
Nyumba haina paa, hujaweka vitu ndani, unalalaje shekhe? Unachimba msingi
Muulize kwanza bwana, unaweza ukachimba msingi alafu ukaishi?
hapo ukalala.
Inawezekana.
Unalalaje?
Na ukalala vipi?
Nalalaje? Mvua inanyesha, nalalaje?
Inawezekana. Inawezekana.
Mvua inanyesha sasa, moto unakuja.
Ndio. Inawezekana.
Atabendea huyo.
Ndio maana Mungu akamuumba mwanaume afu akaumba na wale wanaitwa Hawa. Ndio Hawa. Ndio Hawa.
Mungu
Amewaumba mwanaume alafu akaumba mtu mwingine anaitwa Hawa. Ndio Hawa.
Wakati Adamu yuko peke yake alikuwa hawezi kupata watoto. Lakini baada ya kuleta Hawa ndo akaanza kupata watoto.
Sio unaelewa neno Hawa.
Labda
Kwa hiyo hata huyu anatakiwa aelewe kipindi hiki yeye yani bado anatengeneza timu, aendelee kutengeneza. Mafanikio bado, huwezi kupata watoto wakati uko peke yako.
Naomba nisikilize basi. Yaani chochote katika mashindano yote ya ndani, katika mashindano yoyote ya ndani, kwa maana ya kwetu hapa ndani, Simba ndio muasisi wa kila kitu katika mashindano yote.
Mtume, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nataka nikwambie Simba ndio klabu ya kwanza anakwenda kuchukua. Wakati huo ligi inaendeshwa kwa maana ligi daraja ya kwanza, sio ligi kuu. Inachezwa katika mtindo tofauti tofauti na sasa. Mwaka 1965 Simba anakwenda kuchukua nini? Kwa hiyo ninarudi kwa maana ya kwamba kama wao wanaweza kuthubutu kuniita hawa, wao yeye ni maana yake ni kwamba wao Yanga amezaliwa 34, Simba 35, 35, 36, sijui unanielewa. Lakini turudi kwamba records zinaonyesha kwamba katika ubingwa wa Tanzania timu gani ya kwanza muasisi kuchukua ubingwa nchi hii? Sisi unawezaje kwenda kumuita hawa?
Wewe mwandishi.
Si unanielewa? Simba ina rekodi zote brother. Simba ndio klabu ya kwanza kucheza hapa Afrika Mashariki, kucheza nusu finali. Simba ndio haya mafanikio unayoyaona ambayo Yanga leo naye anakwenda kubato.
Wewe umecheza nusu finali mwaka gani?
Tusiwaone.
Nusu finali umecheza mwaka gani?
Kaka, nisikilize basi, nisikilize. Simba anacheza nusu finali
Mwaka gani?
Mbona unashika mkono?
1974.
Mbona
Unanielewa?
ushazaliwa.
74. Hizi ni rekodi zipi za klabu bingwa brother?
Hiyo nusu finali mashindano gani? Mabingwa Afrika.
Nakutajia mpaka klabu ambayo Simba alienda kucheza nayo.
Simba hajawahi kucheza nusu finali ya kabingwa.
Si unanielewa? Simba ameenda kucheza na Melal Kubra.
Simba hajawahi kucheza nusu finali ya kabingwa
Tunarudi. Sikiliza.
inawezekana.
Afrika. Simba hajawahi.
Inawezekana.
Hajawahi.
Sasa unawezaje kwenda kusema hawa?
Wewe hajawahi.
Unawezaje kwenda kusema hawa?
Inawezekana Simba akawa bingwa.
74 hajawahi.
Inawezekana. Sikiliza God.
Yaani tumsikilize Dosa kwanza.
God, sikiliza. Mwenyekiti sikiliza.
74
Unasemaje Simba na
Mwenyekiti sikiliza.
Simba hajawahi kucheza nusu finali ya kabingwa Afrika.
Mwenyekiti.
Endelea Dosa.
Kumbuka hili. Inawezekana Simba akawa bingwa.
Naweka hela hapa tu Google.
Inawezekana Azam akawa bingwa msimu unaokuja. Lakini kwa njia moja. Nisikilize vizuri.
Unasikia? Lakini inawezekana Simba akawa bingwa.
Inawezekana. Inawezekana na Azam akawa bingwa msimu ujao. Kwa njia hii Yanga Sport Club wasishiriki ya mashindano. Basi.
Hiyo mimi naikataa.
Hiyo ndio njia pekee.
Hiyo mimi naikataa.
Tuliwaambia, nafikiri wewe ulikuwa ni shahidi. Tulikuambia tunacheza haya mashindano. Sikiliza huko, achana wale. Tulikwambia tunakwenda kuitumia ngao ya jamii, ngao ya hisani kwa maana nyingi, 4 mpaka 3. Moja, kwanza ni kuhakikisha tunachukua ngao ya jamii. Lakini pili ni kuhakikisha tunazifundisha mpira hivi vilabu ambavyo vimeshiriki. Moja, umemwona Simba tulivyomfunga juzi. Tunaanza na Simba. Tulivyofanyaje? Lile goli lilivyopatikana, wale angalia mpira. Pasi ngapi zimepigwa? Pasi 18 pasipo Simba kugusa mpira. Pasi yani ni Xavi, Iniesta, Busquets, David Villa mpaka goli. Ndio tukamfunga Simba. Kwa hiyo tumemfundisha namna ya kucheza mpira. Tumecheza na Azam, kijana wetu mdogo sana huyo. Tumecheza fainali naye zaidi ya 3. Lakini kwa bahati mbaya Azam FC, kwa bahati mbaya Azam FC hajawahi kutufunga kwenye fainali yoyote kwenye miaka 10 yoyote. Kwa hiyo tunaamini hata kama tunaenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Azam, tunaamini tunachukua ubingwa. Yaani hata kama tunakwenda kucheza Euro alafu tunaambiwa cheza na Azam FC, tunachukua ubingwa.
Mimi labda nimjibu Dosa.
Yaani
Dosa unaongea vizuri afu sometime unayumba.
jibu.
Na mimi nasema hivi, kwa mara ya mwisho na mara ya kwanza fainali ile ya juzi ndio mara ya mwisho wewe kuifunga Azam. Nisikilize, sisi kwa mara ya mwisho na kwa mara ya kwanza Azam kufungwa tena na Yanga kwenye fainali. Dabo, dabo, dabo. Amechukua vitu vingi sana katika ule mchezo. Na Dabo imekuwa mtego kwa APR kwa siku ya Jumapili. Dabo ameweka mtego, imekuwa mtego. Sisi kufungwa na Yanga sio kwamba Azam mbovu. Umeelewa?
Azam sio
Sio kwamba Azam mbovu. Azam ni nzuri kuliko Yanga. Ila nyinyi bahati imewabeba, mmepata magoli ya bahati. Na ukitaka kulijua hilo, Goli la pili amefunga nani?
Amefunga Boka.
Goli la pili amefunga nani?
Boka.
Yule Diaby kajifunga. Goli la tatu Bangala kajifunga. Bahati mwabeba, lakini hamna ubora wa kuwazidi Azam.
Wewe mwandishi,
Eh.
wewe kama mwandishi usikubali mtu yoyote, chukua hii. Usikubali mtu yoyote ikiwa anazungumza alafu anaweka uongo, wewe unamwangalia.
Kama vipi?
Saishe.
Wewe goli la tatu kalifunga nani?
Goli la tatu limeandikwa la Aziz Ki.
Wewe nani kafunga?
Alio
Aziz Ki.
Sasa mbona kasema kafunga Bangala?
Wewe uliangalia mpira?
Kwa hiyo wajariji
Uliangalia mpira?
Funga goli
wamekosea
Tumejifunga magoli mawili. Goli la Aziz Ki umemgusa Bangala.
ngoja. Taratibu, tushazungumza.
Twende katika mpira.
Tumezungumza.
Unajua kwenye kanuni huwa tunaangalia mtu aliyepiga nguvu yake kubwa ndio iliyotumika.
Aha.
Sio kwenye kubadilisha mwelekeo wa mpira, kwa sababu yule yani Kibangala ulimgonga ukabadilisha mwelekeo.
Aha. Aha.
Unaelewa, lakini nguvu kazi iliyotumika
Nani kafunga goli? Nani kafunga goli?
Aziz Ki.
Sasa ndo akili za hawa. Ndio maana nakwambia hivi.